Yawezekana Justin Bieber akawa ni muhanga namba moja kwa kesi tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikiendelea kumkabili Sean Diddy Combs. So utakumbuka P.DIDY alitiwa kwenye mikono ya sheria baada ya kugundulika ni mmoja ya watu ambao walikuwa wanajihusisha sana na biashara haramu, ikiwemo biashara za ngono kwa watoto wadogo wa kike na wa kiume, kuwatumikisha kufanya ngono watoto wadogo. So hayo yalikuwa ni moja ya mashtaka ambayo yalikuwa yanaendelea kumkabili P.DIDY. So P.DIDY amekuwa akifanya makosa kama hayo kwa wingi tu, na inaelezwa kuwa ni moja ya tabia yake. Na katika wiki hii kuna moja ya uchunguzi uliofanyika Brooklyn kwenye nyumba ya P.DIDY na kukuta chupa za mafuta ya watoto 1000. Moja ya kitu kilichowaaminisha watu kuwa mafuta hayo ni kama kilainishi kwa watoto wadogo. Pia ukiacha hivyo, Justin Bieber wakati yupo mdogo amewahi kuonana na P.DIDY na kupewa zawadi ya gari aina ya Ferrari. Haya yamekuwa ni moja ya matukio ambayo yamekuwa akihusishwa Justin Bieber wakati ameonana na P.DIDY kipindi kile Justin Bieber yupo dogodogo. Moja ya kitu ambacho kimeweza kuwaaminisha watu kama Justin Bieber ni mmoja ya watu ambao walifanyiwa vitendo vya kikatili na P.DIDY. So, kuna moja ya mstari ambao unapatikana kwenye nyimbo ya Justin Bieber. Hiki kipande cha wimbo kimeanza kutrend sana mitandaoni baada ya kutokea hizi tuhuma ambazo zimeendelea kumkabili P.DIDY. So kipande hicho cha wimbo cha Justin Bieber alikuwa anaimba hivi: nilijipoteza mwenyewe nilivyoenda kwenye pati ya P.DIDY, maana sikujua matokeo yake. Nilipochukua zawadi yake ya gari ya Ferrari mpya, baadaye ikanigharimu zaidi ya roho yangu. Nilichokipoteza kinadhiri thamani ya bahati na umaarufu. So hayo yalikuwa ni moja ya maneno ya Justin Bieber kwenye moja ya kipande cha nyimbo ambacho kimeendelea kusambaa sana siku za hivi karibuni baada ya kukamatwa Diddy na kusambaa kwa picha za Justin Bieber kipindi hicho wakati yuko mdogo, wakati ametembelea nyumbani kwa P.DIDY. Pia Alikiba na yeye amegusia hii issue ya P.DIDY wakati yupo anafanya interview pale Clouds FM. Ila hii kauli ya Alikiba ni kama amerusha jiwe gizani kwa wale waliotembelea nyumbani kwa P.DIDY. Utakumbuka mmoja ya wasanii ambao wamewahi kutembelea nyumbani kwa P.DIDY ni Diamond, alikuwa na management yake, Babu Tale, Lukamba. So hii ni moja ya issue au moja ya interview ambayo Diamond amewahi ongelea alivyoenda nyumbani kwa P.DIDY, mapokezi yalikuwa vipi. So Alikiba ameweza kukazia kwa wale waliokutana na P.DIDY, na hiki ndicho alichojibu Alikiba baada ya kuulizwa kuhusiana na P.DIDY. Hebu msikilize hapa Alikiba alichojibu kwa wale waliokutana na
Kwenye party, yani kwenye party umekwenda.
Hayo mambo sio wanafanya wakina Didi, waulize wakutana na wakina Didi. Mimi mambo hayo sijui.
Didi hujawahi kutana naye?
Ah, Didi hapana, yani hata kwa sasa sifikiri.
P.DIDY.
Eh.
Alafu sikutana na mtu tena sasa hivi.
Ah.
Yaani kwa taarifa hizo nikisafiri ba.
Eh.
Kwa maana hata picha sipigagi nao.
Ah.
Kwa Rakeli lakini ulishawahi kufika.
Sasa kimuona kwa mbali. Eh?
Kwa Rakeli uliwahi kufika.
Kwa Wakelo of course tulikwenda kwa pamoja afu majority. Yaani kama ndo angeenda michezo yote ingempiga. Sababu tuko wengi yani.
Eh.
So wewe Wakeli ana hizo mambo bwana.
Hakukuwa na vitu vya kutatanisha tatanisha ndani.
Hapana.
Vitu vilikuwa.